Maji, asante kwa kuichagua HOTMIX Habari ndani ya EATV, na sasa tunakukaribisha ili tuweze kukuhabarisha kwa taarifa mbalimbali tulizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Matero ambaye nitakuletea habari za kitaifa. Utaungana na Belinda Semtandi katika habari za biashara na uchumi, Juma Idi katika habari za michezo na burudani, na nusu saa ya pili tutaungana na Samson Charles katika mjadala wa siku hii ya leo. Kumbuka unaweza kuwa mjanja zaidi kwa kuperuzi taarifa hizi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv, na karibu tukuhabarishe. Serikali imesema kwamba itaendelea na zoezi la kubomoa nyumba zilizojengwa ndani ya hifadhi ya reli. Lengo ni kuanza uboreshaji wa miundombinu hiyo ambayo kwa muda mrefu imevamiwa na wananchi, hali inayozuia ukarabati huo kufanyika kwa wakati. Oliver Nyiriga anayo taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kukutana na watendaji wakuu wa shirika la reli Tanzania TRL, naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, Injinia Atashasta Nditiye amesema zoezi hilo litazingatia taratibu za ubomoaji kwa kuangalia vipimo vya umbali wa mita 30 kutoka eneo lenye njia ya treni na kuwataka wale wote waliojenga kwenye maeneo hayo waanze mara moja kuhama.
Ninawasihi wananchi na Watanzania wenzangu kwa ujumla, kama uko eneo la reli, tunakuomba sana upishe ili ujenzi wa reli yetu ya standard gauge uendelee kufanyika bila vikwazo vyovyote. Pale ambapo reli yetu itahitaji kupita na imegusa sehemu ambako sio eneo la reli, basi taratibu zitafanyika, wananchi watalipwa fidia. Lakini wale ambao wako sehemu ambako ni ya reli, kwa kweli hao hawatawalipa kwa sababu wamevamia.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa TRL Mhandisi Masanja Kadogosa amesema zoezi hilo linafanyika kwa mikoa yote ambayo inapitiwa na njia ya reli, hasa mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Morogoro, Dodoma na Singida, kwa kuwa ukarabati wa njia hizo una lengo la kuhakikisha utekelezaji wa kufikia uchumi wa kati unatekelezwa.
Tunajenga tuta karibu kilomita 30 zinaendelea, lakini kuna stretch hiyo 30 ni kwamba tuta, lakini kuna stretch ambayo tunaendelea na ujenzi kama kilomita zaidi ya 107.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amepokea hati za utambulisho za mabalozi watatu waliopangiwa kuziwasilisha nchi za Oman, Uholanzi na China hapa nchini. Samson Charles anayo taarifa zaidi.
Waliowasilisha hati zao kwa Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam ni Ali Abdullah Ali Muharuk, balozi wa Oman hapa nchini, Jeroen van Heul, balozi wa Uholanzi hapa nchini, na Wang Ke, balozi wa China hapa nchini. Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli amewapongeza mabalozi hao kwa kuteuliwa kuziwakilisha nchi zao hapa nchini na amehakikishia kuwa serikali yake itafanya kazi nao kwa ukaribu ili kuendeleza na kukuza zaidi ushirikiano kati ya nchi zao na Tanzania, hususan katika uchumi. Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli amemwambia Balozi Jeroen van Heul wa Uholanzi kuwa Tanzania inayo gesi nyingi na inafurahi kupokea wawekezaji kutoka Uholanzi, ikizingatiwa kuwa nchi hiyo ina uzoefu na teknolojia kubwa katika sekta hiyo. Kwa upande wa balozi wa China hapa nchini Wang Keng, Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli amesema uhusiano wa Tanzania na China ni wa kihistoria na kidugu, hivyo ametoa wito kwa balozi huyo kuendeleza na kuhakikisha fursa zenye manufaa kwa nchi zote zinatumiwa ipasavyo, ikiwemo kukuza uwekezaji, biashara, utalii na ushirikiano katika usafiri wa anga.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema serikali itaendelea kushirikiana na vyombo vya habari vinavyofuata sheria na uweledi wa utangazaji ili kuimarisha amani na mshikamano kwa wananchi na kuepuka migogoro. Oliver Nyiriga anayo taarifa zaidi.
Dr. Mwakyembe amesema hayo leo jijini Dar es Salaam kwenye mkutano na viongozi wa madhehebu ya dini na serikali, mkutano uliojadili misingi ya amani na uzalendo kuelekea kwenye nchi ya viwanda, na kusema kuwa serikali inatambua uhuru wa vyombo vya habari na kuwataka wamiliki na waandishi wa habari kuhakikisha wanazingatia sheria na katiba za nchi wakati wa utoaji wa taarifa zao.
Tano, uwajibikaji. Sita, uadilifu. Saba, kutii mamlaka kama alivyosema katibu mkuu hapa. Ni nane, kulinda rasilimali za nchi kwa moyo wetu wote, kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote, kama ambavyo kiongozi wetu wa awamu ya tano anavyofanya. Kwa kweli kila tone la mchanga hapa safari hii litalipiwa, na kwa kweli Mungu ambariki sana.
Tisa, kupinga rushwa na matumizi ya dawa za kulevya. 10, uzalendo.
Kwa upande wake, Mchungaji Dr. Fenani Fernandes na Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum kwa pamoja wameitaka jamii kuzingatia na kudumisha misingi ya amani kwa kuzingatia maadili ya dini.
Kuilinda amani ya Tanzania ni wajibu wetu sisi. Watu wa nje hawawezi kutupa amani, bali sisi tunabidi tujue jinsi ya kulinda vitu vyetu ambavyo Mungu ameweka ndani ya nchi yetu.
Inakuwaje wewe unaishi katika nchi alafu huna mapenzi na nchi hiyo? Imani yako itakuwa na matatizo.
Kule mkoani Dodoma, jamii nchini imetakiwa kuwa mstari wa mbele katika udhibiti usugu wa vimelea vya magonjwa kwa lengo la kulinda afya ya binadamu, mifugo na mazingira na kukabiliana na mlipuko wa magonjwa yatokanayo na matumizi ya lishe isiyo bora au vyakula vyenye madawa na kemikali. Samson Charles anayo taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya warsha ya udhibiti usugu wa vimelea, mtafiti kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, Profesa Robinson Ndegela amesema matumizi ya vyakula vyenye madawa ni moja ya changamoto ambapo wananchi wametakiwa kuzalisha kwa njia mbadala zisizotumia madawa.
Kuna makundi yaliyo muhimu yanayopewa uzito kuhusiana na lishe bora: kundi la watoto, kundi la kina mama wajawazito, kundi la wazee. Sasa hao kama watapata vyakula vyenye madawa au vimelea vya magonjwa vinavyoleta ambavyo ni sugu kwa madawa, manake tuna hasara kubwa, tutapata hasara kubwa sana katika taifa letu.
Gaudensia Semwanza ni meneja mawasiliano wa mamlaka ya chakula na dawa TFDA, amesema mamlaka hiyo inapambana kwa kudhibiti vimelea vinavyoathiri chakula kwa kutumia maabara ya chakula na dawa na kudhibiti matumizi ya vyakula hivyo.
Sasa kupitia maabara yetu ya chakula na dawa, kazi yake kubwa tunayofanya ni kuangalia masalia tunasema ya viuatilifu au tunasema drug residues katika vyakula. Kwa mfano tumeona mazao ambayo yanatokana na wanyama kama vile mayai, nyama.
Kama sasa hivi mfano magonjwa yanakuja, tunaambiwa kwamba bonde la ufa watu wasitumie nyama, wakiambiwa waache wanaacha. Lakini sasa hivi hakuna kauli au sauti yoyote iliyotoka kwamba kusema hivi vitu vina madhara, na bado viko sokoni na vinazalishwa kwa wingi, na ndio biashara ya wananchi.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Kumbuka bado tutaendelea kukuhabarisha, na ukiwa mjanja zaidi unaweza kuperuzi taarifa hizi kupitia simu yako tu kwa kuingia www.eatv.tv. Nipo na Belinda Semtandi hapa ambaye bado ataendelea kutuhabarisha katika habari za biashara na uchumi. Belinda, kuna nini huko?
Katika habari ya biashara na uchumi, kama wiki iliyopita hivi ama wiki ile nyingine, tulirusha habari ya wafanyakazi wa Nakumatt kwa upande wa Mlimani City kukuta ofisi yao ikiwa imefungwa.
Sasa
Lakini leo hii sakata limebadilika, ni wale wazabuni, wale waliokuwa wanaleta vitu leo hii wamejikusanya katika makao makuu ya Nakumatt yalikuwepo barabara ya Nyerere, kuweza na wao kujua hatima yao na watalipwaje fedha wanazoidai.
Fedha za kila mtu anadai chake na taarifa hizi nadhani inaweza kawa hawakupewa taarifa mwanzoni mapema kwamba hali hii itakuwaje au itafungwa au na nini.
Yes, kila mtu anadai chake.
Lakini hata jana nimepata taarifa kuhusiana na Arusha, Nakumatt Arusha nayo pia imefungwa. Maanake watu wote ambao walikuwa wakipeleka bidhaa zao, unga na nini na nini, wote watakuwepo katika sakata hilo wakidai. Sasa
Lakini hii inatupa fursa, wewe ni mjasiriamali Elikunda, inatupa fursa ya kujifunza, kwa sababu kama waandishi wa habari ukifanya biashara pia jaribu kufuatilia pia taarifa mbalimbali.
mimi ni mjasiriamali na
Nakumbuka tulirusha habari kwamba kampuni za Nakumatt zenyewe zitafunga maduka yake, si Tanzania tu peke yake.
Yeah, mwanzo kabisa ilikuwa ni miezi kadhaa kabla ya kutokea kwa hali yenyewe.
Ehe, itafunga mwezi wa 3. Tulirusha habari hii kwamba walitangaza wenyewe kwamba watafunga maduka yao kutokana na hali inavyoenda ya kiuchumi kwao. Na hii inatupa fursa kama wewe unapeleka bidhaa yako sehemu umeshasikia taarifa kwamba ili duka litafungwa, ni bora ungejiridhisha zaidi kwamba litafungwa lini na mkataba wa kisheria zaidi uwepo, kwa sababu sasa hivi utakuta hii si benki ya kwanza, kuna uchumi pia ilikuja hapa tukarusha wajasiriamali wengi waliokuwa wanapeleka bidhaa zao ndogo ndogo na kubwa, walikuwa wanalalamikia kwamba hawakulipwa.
Lazima ujitafakari zaidi, lakini usome Wanauza maduka ya bidhaa ya
Kwa hiyo unaweza ukaona pia mikataba pia tunaoingia Kunahitaji wanasheria wetu zaidi wakasaidia wananchi zaidi. Alkonda.
Ni lazima kusoma alama za nyakati. La nikakumbuka tarehe kama ya leo tulikuwa tunapiga kura, Belinda,
Mwaka 2015.
na ni miaka miwili imekwisha kupita, na nimeona kwenye mitandao ya kijamii jamaa mmoja akisema happy birthday uchaguzi mkuu. Nadhani
Sijaelewa ni kwa nini, sijawahi kuona. Lakini kesho pia Kenya wanafanya uchaguzi wa marudio kwa upande wa rais.
yeah. Lakini kwa baada ya hivyo yapo matukio mengi ambayo yametokea sasa baada ya uchaguzi, watu kuelezea kuhusiana na kuitendea kazi haki kura yako. Tumeona pia na rais ambaye ameteuliwa na mambo mbalimbali ambayo amekuwa yakiyafanya sasa hivi ya kupunguza baadhi ya wafanyakazi, ubadhirifu na nini, lakini swala kubwa ambalo bado linaongelewa katika maeneo mengi ni vita dhidi ya rushwa ambalo inaonekana kwa serikali hii imeweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa zaidi hapa nyumbani.
Kwa upande wa Tanzania, kwa hapa nyumbani. Yes, na kwa kule Kenya tunawaombea kila la heri sana. Tupendi vurugu majirani zetu kwa sababu tunajua biashara kule mpakani na Manga, Holili, unajua kwamba yani ukifanya biashara mtu anauza nazi huku anauza maembe huku. Kwa hiyo zile biashara kama Kenya kutakuwa kuna vurugu hatutaweza kufanya hizo biashara.
Yani kweli sana sana Belinda Semtandi.
Yes. Okay.
Na mtazamaji, sasa tunakuhabarisha zaidi. Okay, taarifa hizi kumbuka zaidi unaweza kuziperuzi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv na unapata nafasi nzuri kabisa ya kuchambua mambo mbalimbali. Taarifa hizi unakuwa hizi unaweza kuwaelezea watu wengine, unapata kuziangalia, lakini pia kuweza kushare kupitia tovuti hiyo. Na Belinda, kitu gani kwa kipindi cha miaka miwili ya Rais Dr.
Yes.
John Pombe Magufuli umekiona ambacho unaweza kuchambua tu kidogo kwamba ameweza kukifanya na unaona ni hatua kubwa sana?
Kwangu mimi ni kwamba amezindua kitu ambacho mimi kiukweli kilikuwa kinanikera. Ukienda taasisi za serikali, unafika mtu hujaliwi ile huduma kwa yule unayemhudumia.
Sawa. Sawa.
Kiukweli utakuta mtu anajivuta, ukimuuliza hivi atakwambia mwenyewe hayupo, kaondoka. Lakini siku hizi naona watu wakisifia hata huduma ya kuunganishiwa umeme. Ni kwamba ukiambiwa ni mwezi mmoja ni mwezi mmoja.
Sawa. Mwezi mmoja maji.
Yaani ukiambiwa ile tarehe, kuna ndugu yangu anasema hey, niliambiwa tarehe 7 Oktoba, ni kweli wameniwashia tarehe 7 Oktoba. Hicho ni kitu ambacho kwangu mimi nakisifu kwa Mheshimiwa Rais amekifanya, na tulikuwa tumekimisi kwa muda mrefu sana, kwa sababu watendaji wa serikali zungusha zungusha, ndio hiyo rushwa uliokuwa unazungumzia kwamba amepigana nayo. Hiyo mtu akikuzungusha zungusha, unajua tu utaona usumbufu tu, utamgaia kitu kidogo.
Lazima utamgea kidogo ili lazima nchi na kitu kidogo ya.
Yes, kule Kenya watu wanasema kitu kidogo. Yeah. Na hicho ni kitu kimojawapo. Kingine pia utendaji, tumekuwa tukiona mawaziri wakikaa ofisini tu, lakini safari hii tunaona mawaziri wanakwenda location, mbunge, yani wale viongozi ambao walikuwa wanakaa ofisini wanasubiri taarifa, sasa hivi wanazifuata wenyewe.
Lakini sasa hivi hapa kazi tu wanawajibika.
Kwa hiyo ni kitu kweli unaona kabisa, na wanatatua tatizo hapo hapo. Zamani tutasikia tume ni nyingi sana, kwamba tutaunda tume ya kuchunguza kitu hichi, alafu tume yenyewe saa nyingine majibu yenyewe hatuyapati. Lakini sasa hivi unaona waziri kama kule Mtwara kuna tatizo kwa katika umeme, na walikuwa wanalalamika, si unajua ni wajomba zangu, kwa hiyo nilikuwa najua kwamba walikuwa wanalalamika sana kuhusiana na umeme.
Kule na Njilinji.
Waziri amekwenda mpaka wenyewe wanauliza tena, hivi hizi mashine ni kazileta waziri ama? Kwa hiyo ni kati ya vitu ambavyo navisifia kwa serikali hii.
Nitarejea kwako Belinda Semtandi. Na Njilinji nadhani nimemsikia Belinda. Mtazamaji, na sasa tuendelee kukupa taarifa zetu. Serikali inatarajia kuwasilisha bungeni muswada wa sheria ya huduma ya bima ya afya pamoja na kuanzisha chombo kimoja cha kusimamia na kuratibu shughuli zote za huduma za afya nchini. Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Akizungumza katika kongamano la 49 la chama cha madaktari nchini MAT jijini Dar es Salaam, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuwa mpango wa kuwasilisha muswada huo unalenga kuona kila mwananchi anakuwa na kadi ya bima ya afya, huku uwepo wa chombo kimoja cha kusimamia shughuli za afya nchini ukilenga kusimamia utoaji wa huduma na ubora wa huduma katika sekta ya afya. Makamu wa Rais pia amesema kuwa serikali ya awamu ya tano iko mbioni kumaliza mchakato wa kutoa ajira ya wataalamu wa afya wa kada mbalimbali wapatao 3150 ambao watasambazwa katika vituo vya afya nchi nzima, huku akiwataka waganga wakuu wa mikoa kote nchini kutuma maombi ya dawa kwa wakati ili kuondoa kero ya uhaba wa dawa katika vituo vya afya.
Nimepewa taarifa kuwa hadi kufikia Juni, wagonjwa waliopelekwa mwaka huu, wagonjwa waliopelekwa kupata matibabu nje ya nchi walipungua kwa asilimia 47.9.
Kutoka wagonjwa 423 mwaka 2015-16 hadi kufikia wagonjwa 203 katika kipindi cha 16-17, na ni imani yetu kwamba jinsi tunavyofundisha wataalamu, trend ya kupeleka wagonjwa nje itaendelea kupungua.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amekemea tabia ya baadhi ya wakuu wa mikoa na wilaya kutumia mamlaka yao vibaya kwa kuwaweka ndani na kutoa adhabu kwa madaktari kinyume na taratibu, na badala yake waripoti katika mabaraza ya madaktari wanapobaini wametenda kosa.
Kule mkoani Mwanza, chama cha wafugaji wilayani Sengerema mkoani humo kimeomba serikali kuchukulia hatua kali za kisheria watumishi wa halmashauri hiyo wanaokamata mifugo yao kwa kigezo cha mifugo haitakiwi kuwepo maeneo ya mijini na kuwatoza faini na kisha kuwapa risiti ambazo ni feki. Samson Charles anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Wakitoa malalamiko yao mbele ya mkuu wa wilaya hiyo Emmanuel Kipole, wameomba watafutiwe maeneo sahihi ya kufugia mifugo yao, ikiwemo na kumuomba mkuu huyo wa wilaya kushughulikia suala la risiti feki wanazopewa baada ya mifugo yao kukamatwa na watumishi wa serikali ambao wanaikosesha serikali mapato kwa kutoa risiti feki.
Sisi tulitaka kwamba tusikilize hilo swala, ng'ombe wamekamatwaje, wamekamatwa kwenye sehemu gani? Lakini hao ng'ombe waliswagwa tu na huyo mtu kwa ukatili. Tukajiuliza, hivi kweli huu ni Utanzania?
Akisoma barua ya malalamiko ya dhuluma yanayofanyiwa wafugaji na baadhi ya watumishi wa halmashauri hiyo, Levi Mweri ambaye ni mhasibu wa wafugaji amesema wafugaji wengi wamekuwa wakipewa risiti za fedha zisizo halali, na hapa anatanabaisha zaidi.
Kuna Maheru Joseph Ndagara alilipa shilingi 125,000 na risiti tumeionyesha, lakini risiti imeandikwa shilingi 100,000, tofauti ya 35,000. Huandaliwa kununua mifugo siku usiku, kwani mifugo hukamatwa jioni ili kuwapagaisha wenye nazo kuzikomboa.
Simamieni haki zenu. Kama una mashaka na hiyo haki, uliza katibu tawala yupo, mimi nipo. Hata huyu hakuja huko kwenye tukio, huyu ndio afisa mazingira wa wilaya, unamuuliza bana afisa mazingira, hii ndio kweli, ndio sawa? Kule hukimbilia kutoa hela.
Baraza la wazee la mahakama linatarajiwa kutoa maoni yao kesho baada ya maelezo ya shahidi wa pili wa upande wa utetezi kusomwa hii leo katika kesi ya kumuua bila kukusudia msanii Steven Kanumba inayomkabili msanii Elizabeth Michael maarufu kama Lulu katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Mwanahabari wetu Lois Joseph amefuatilia na hii ndiyo taarifa yake.
Kibatala ambaye ni wakili wa utetezi wa msanii Elizabeth Michael Lulu amewasilisha ushahidi wa pili kama ambavyo aliagizwa na mahakama na kusoma na askari polisi aliyeandika maelezo ya shahidi Josephine Msumbus aliyopo nchini Canada. Askari huyo mstaafu Sergeant E103 Nyange mwenye umri wa miaka 53 ameyasoma maelezo ya Josephine Msumbus mbele ya mahakama na kusema kuwa anamfahamu Msumbus na ndiye aliyeandika maelezo yake ya ushahidi Aprili 23 mwaka 2012 na kuongeza kuwa Msumbus alijitambulisha kuwa ni daktari na mkazi wa Bunju National Housing na kuwa alikuwa na umri wa miaka 46. Akisoma maelezo hayo kwa kunukuu mbele ya Jaji Sam Rumanyika amesema kwamba mimi ni mmiliki wa kituo cha tiba mbadala na mmoja wa wateja wangu ni Steven Kanumba ambaye kwa sasa ni marehemu. Nakumbuka mwaka 2011 mwezi Agasti nilimfahamu Kanumba ambapo alikuja kituoni kwangu akitaka nimtoe sumu mwilini, na kuanzia hapo alijenga mazoea ya kuja hospitalini kwangu, na kila alipokuja nilimpima na kugundua kuwa ana mafuta, yaani cholesterol, na tatizo la moyo. Pia alikuwa na upungufu wa hewa katika ubongo wake, na hali hiyo ilipelekea udhaifu katika mwili wake na ubongo wake na akili vilichoka. Aliendelea kusoma maelezo yao ya Msumbus kuwa alipokuwa anaendelea na matibabu katika hospitali yake aligundua kuwa Kanumba alikuwa akifanya mazoezi ya kutanua misuli, na nilimkataza aache kwa sababu mfumo wake wa damu sio mzuri, hivyo angeweza kusababisha kifo. Ukitaka kumjua mtu kafa kwa kukosa hewa, misuli yake akifa inakuwa na rangi ya bluu. Lakini pamoja na hilo, marehemu Kanumba alikuwa akiniambia kuwa Ana maumivu makali ya moyo, lakini hakuwahi kuniambia yalikuwa yakisababishwa na nini. Hivyo aliniomba ushauri nasaha na tulipanga kuonana, lakini kabla ya kuonana nikasikia amefariki dunia. Baada ya kusoma maelezo hayo, wakili wa utetezi Peter Kibatala aliambia mahakama kuwa wamefunga uwasilishwaji wa ushahidi wa upande wa utetezi, hivyo kuiomba mahakama ikubali kuyapokea maelezo hayo na mahakama ikaridhia. Jaji Sam Rumanyika amesema Oktoba 26, 2017, yaani kesho, atapokea maoni kutoka baraza la wazee juu ya kesi hiyo kabla ya kutolewa hukumu.
Hiyo kutoka mahakamani inahitimisha habari za kitaifa, na sasa tuungane na Belinda Semtandi katika habari za biashara na uchumi. Belinda.
Asante na mtazamaji, karibu katika habari zetu za biashara na uchumi. Naitwa Belinda Semtandi. Sakata la kufungwa kwa maduka ya Nakumatt limechukua sura mpya hii leo baada ya mamia wa zabuni na watoaji huduma katika maduka hayo kufurika makao makuu ya Nakumatt barabara ya Nyerere jijini Dar es Salaam ili kufahamu hatima ya pesa wanazozidai kampuni hiyo. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa na Basil Mbakile.
HOTMIX imefika katika eneo hilo na kukuta wazabuni hao wakiwa wamekusanyika nje ya ofisi hizo wakiwa hawafahamu namna gani watapata pesa zao zinazotokana na bidhaa walizosambaza katika maduka hayo kutokana na kutolipwa kwa madeni yao kwa miezi kadhaa sasa, kama anavyoeleza kiongozi wao Bwana Joseph Mlai.
Sisi kama suppliers tumesikitishwa na kitendo cha Nakumatt kufanya taarifa hiyo ambayo haikutuletea tija. Sisi tumekuja tangu asubuhi tukidhani kwamba wangetuambia jambo la msingi, wangetuambia namna bora ya kutulipa na nini kinaendelea. Sasa hatimaye ndo tumewaita tuamini kwamba tumehangaishwa, tumeghadhabishwa, na kikubwa sana ni kwamba tunadai fedha ambayo hatujui nani atatulipa.
Aidha, wazabuni hao wamesema kufika kwao katika ofisi hizo hii leo kumetokana na mkutano uliokuwa ufanyike kati yao na uongozi wa maduka hayo, lakini cha kushangaza ni pale walipofika na kukuta viongozi hao hawapo kwa sababu ambazo hazina uzito.
Sina hatima yoyote, ndio maana tumeamua kuleta kilio chetu ili serikali waamue kutusikiliza, watusaidie.
Sisi tulikuwa tumepanga ndani ya Nakumatt, tuna duka na vitu vilivyofungiwa ndani vina thamani ya milioni 36 na hatujui hatima yoyote kwa sababu walituambia tuende Mlimani City tukafuatilia kama tunaweza tukafunguliwa, lakini wamesema hawawezi kufungua mpaka Nakumatt watakapowalipa hela ya kodi.
Kampuni inawadai Nakumatt karibu milioni 170. Kwa hiyo tushakuja hapa mara nyingi wakatuahidi kesho kesho kesho, toka tuna invoice toka za mwezi wa 3 mpaka leo hatujalipwa. Wamekuwa ni waongo, mara tukija unaweza kumsubiri mtu masaa 4 anakuambia yuko lunch, unafika hayupo.
Mtazamaji, bado unaendelea kuangalia habari zetu za biashara na uchumi. Mkuu wa wilaya ya Kigamboni Bwana Hashimu Mgandilwa amezitaka kampuni za mawasiliano ya simu nchini kuongeza upatikanaji wa mawasiliano hayo katika vijiji na vitongoji wilayani humo, pasipo kusahau uboreshaji wa huduma za kijamii ikiwemo huduma za matibabu, elimu pamoja na uwezeshaji wananchi kiuchumi. Jonanje Samuel ameandaa taarifa hii na inasomwa na Basil Mbakile.
Bwana Mganilwa ametoa wito huo leo muda mfupi baada ya kufungua duka la huduma za kampuni ya simu za mkononi ya Halotel, duka ambalo kufunguliwa kwake kutawawezesha takriban vijana 20 kupata ajira za moja kwa moja, huku mamia wakinufaika na mnyororo wa thamani unaotokana na huduma za mtandao huo.
Hakuna ubaya tukikuta kama kampuni ya Halotel mnaenda kugusa maisha ya moja kwa moja wa wananchi katika namna ya kusaidia chochote ambacho mtaona ni changamoto kwao. Kwa mfano, tuna baadhi ya maeneo yetu wanafunzi wetu wana challenge ya kutokuwa na vyoo. Kuna baadhi ya hospitali zetu zinakosa madawa na zimekosa mawodi kwa ajili ya kina mama. Hakuna ubaya kama kampuni tukirudisha return kwa hawa wananchi.
Kwetu sisi ni chachu mojawapo ya kukuza swala zima la mawasiliano katika wilaya yetu ya Kigamboni. Hivyo tunawakaribisha sana Halotel kuweza kutoa huduma kwa wananchi wetu wa Kigamboni.
Mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa Halotel Bwana Mhina Semwenda amesema Halotel ndio kampuni ya kwanza kufungua duka lake eneo la Kigamboni na kwamba huo ni mwanzo wa kuhakikisha wakazi wa Kigamboni wanaachana na adha ya kufuata huduma zao maeneo ya mbali kama vile Mbagala na katikati ya jiji.
Tunazo huduma nyingi ambazo tunaamini zinaweza zikawa ni nzuri na zinaweza zikawa ni fursa nzuri zaidi kwa wilaya ya Kigamboni. Kwa hivyo, Mheshimiwa, tunashukuru kwa ushirikiano wako na tunaamini kwamba uzinduzi wa duka hili itakuwa ni sasa ni safari mojawapo ya kutuwezesha kuendelea kuwa na mashirikiano zaidi Katika kutoa huduma kwa jamii.
Mtazamaji, taarifa hiyo kutokea Kigamboni, masuala ya mawasiliano, inatukamilishia habari zetu za biashara na uchumi kwa siku hii ya leo. Mimi kabla sijarudisha kwa Elkunda Materu, niwatakie kila la heri wa Kenya kesho katika marudio ya uchaguzi kuchagua rais wa kuwaongoza kwa nchi hiyo. Kwa niaba ya walioandaa habari za biashara, sema asante na kurudisha kwake Elkunda Materu.
Asante sana Belinda Semtande. Na mtazamaji, tumeze mate, tukirejea ni michezo na burudani.
Mtazamaji wa HOTMIX, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini nikwambie tu kwa shilingi 500 yako unaweza ukashinda milioni 110 kwa wiki hapa ama Jumapili hapa katika Mzuka Jackpot, lakini pia Novemba 19 katika Super Mzuka Jackpot milioni 150 unaweza ukajishindia. Cha kufanya tu tumia namba zako tatu za bahati kwa kucheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Cha kufanya kama unatumia Airtel Money pamoja na Tigo Pesa, utakwenda katika eneo la kulipia bili. Katika upande wa M-Pesa utalipia kwa M-Pesa. Baada hapo utaingiza namba kampuni ambayo ni 555111, kisha utacheza, kisha utaweka kumbukumbu namba malipo ambapo utaingiza namba zako tatu za bahati ambayo itakupatia nafasi hiyo ya kuweza kushinda. Namba zako za tatu za bahati itafuatana na neno EATV, kisha utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Tatu mzuka ni simple tu. Tuende katika habari za michezo. Katika maandalizi ya kuelekea mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara utakaowakutanisha watani wa jadi Yanga dhidi ya Simba utakaochezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, uongozi wa klabu ya Yanga umewataka mashabiki kununua tiketi mapema na wale ambao watakosa tiketi watafute namna nyingine kuweza kushuhudia mchezo huo ili kuepusha vurugu uwanjani. Sport Lady Fatuma Rashidi anadondoka na taarifa hizo kiundani.
Mkuu wa klabu ya Yanga Charles Boniface Mkwasa amesema kikosi kipo mjini Morogoro kikiendelea na mazoezi pamoja na wachezaji Donald Ngoma, Thabani Kamusoko na Hamisi Tambwe ambao walikuwa majeruhi, ambapo ameongeza kuwa uwanja wa Uhuru utakaotumika katika mchezo huo ni mdogo, lakini mashabiki ndio wenye jukumu la kudumisha amani uwanjani hapo kwa kuzingatia yale yote yanayotakiwa kabla na baada ya mchezo huo.
Mwaka jana wakati tunacheza mechi ya mwisho ya Yanga na Simba, tumecheza uwanja wa Taifa, tulipata attendance ya watu karibuni 44,000. Kwa hiyo ukiangalia watu 44,000 na capacity ya uwanja wa Uhuru ni mdogo. Sasa tukilazimisha watu wote 44,000 kuingia pale itakuwa ni majanga. Sasa tutaki majanga yatokee kwa usalama wa wananchi wetu na usalama pia wa taifa letu.
Wakati huo huo, klabu ya Yanga kupitia kwa makamu mwenyekiti wake wa soka la wanawake ndani ya klabu hiyo Siza Limo amesema wameanza usajili wa wachezaji watakaounda timu ya wanawake ndani ya klabu hiyo ambayo itaweza kushiriki ligi kuu ya soka la wanawake hapo baadaye.
Jina halisi litakalotumika ni Yanga Princess kwa timu yetu ya wanawake ya Yanga. Tumekusudia kuanzisha timu hii kwa sababu na imani wenzetu wameshaanza na wamesonga mbele, wako vizuri, tunawapongeza. Katika kamati hii mwenyekiti alishakwisha kutangazwa kwamba atakuwa ni Mheshimiwa Hawa Ghasia ambaye ni mbunge, na kuna wajumbe takriban 12 watakao kuwa wanajumuika na kamati hii.
Kampuni ya michezo ya kubashiri nchini ya SportPesa leo imezindua kampeni ya Shinda na SportPesa itakayodumu kwa siku 100 ambapo mshindi mmoja ataweza kujishindia TV Kings mpya kila siku. Mwanamchezo wetu Fatuma Rashid huyu hapa ana taarifa hiyo kiundani.
Wa utawala na utekelezaji wa SportPesa Abbas Tarimba amesema lengo la promosheni hiyo ni kuinua wateja wao kiuchumi na kuongezea mianya kujipatia kipato zaidi, ambapo mara baada ya kusema hayo Tarimba alitoa ufafanuzi jinsi ya kushiriki promosheni hiyo.
Sio kucheza tu na kujiandikisha, hapana, lazima upeleke SMS yenye neno shinda kwenye namba 15888, na ujue kila siku ya Mungu inayokwenda kuanzia kesho mpaka siku 100 zitakapomalizika, kila siku TVS King moja itatolewa. Tunaita bajaji, lakini ni kampuni ya TVS King. Uelewe hiyo ni zawadi mojawapo, lakini vile vile kutakuwa na watu ambao watapata jezi hizi originals za timu ambazo tunazisapoti. Lakini mwisho wa mwezi kutakuwa na draw vile vile kumpata mshindi ambaye atakwenda Uingereza kwenda kuangalia mechi za Premier League.
Hivyo tutakuwa na washindi watatu katika kipindi cha miezi mitatu. Ni kwa sababu hii nimesimama mbele yenu leo hii kuja kuzindua promotion hii ambayo tuna hakika kabisa Watanzania walio wengi ambao ni 100 wataweza kufaidika na kujikwamua na masuala ya kiuchumi, kwa sababu ukiipata hii maana yake ni kwamba unaweza ukafanya biashara, lakini vile vile unaweza ukatumia kwa minajili ya usafiri wako hapa mjini.
Mtazamaji wa HOTMIX, mwisho wa habari za michezo na burudani saa 2 mpaka saa 3 usiku huu. Pia usikose kusikiliza Kipenga kupitia East Africa Radio 88.1. Mimi naitwa Juma Idi na kurejesha kwake Likunda Matero.
Asante sana Juma Idi kwa habari za michezo na burudani. Na mtazamaji, kwa sasa hatuna la ziada. Kumbuka unaweza kuperuzi taarifa hizi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv, na nikukumbushe kuwa afya ni baraka kutoka kwa Mungu. Jina langu ni Likunda Materu na nikutakie usiku mwema.